Nilikuwa naishi na mamangu mkoani Dodoma. Baadaye baba akaja kuniiba na kunileta Morogoro. Alipofika Morogoro hakuwa na malezi mazuri na mimi. Alikuwa akiniacha na yeye kwenda kilabuni. Ikawa naishi maisha magumu kwa kukosa chakula. Na pia baba alikuwa akinifanyia mambo mengi ya kikatili ambayo hayapaswi kusema. Ikiwemo alikuwa akiniingilia na pia alikuwa akinitishia maisha kwa kuniua. Alikuwa akiniambia nani ukifanya vile anapata hela nyingi, na pia alikuwa akienda kwa waganga. Niliamua kutoroka na kwenda Kibao Lunch. Nilipofika Kibao Lunch, kuna mama aliyeamua kujitolea kunisaidia. Alinisaidia, lakini mama yake alikuwa akinifanyia mambo ya kikatili ambayo yakiwemo nayo alikuwa akiniingilia kimwili. Mwenyekiti wa ule mji aliamua kuenda kituo cha polisi kuripoti. Polisi waliamua kwenda ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii wakaja kunichukua na kunipeleka kituo cha Kimbilio. Kufika Kimbilio, tukawa tukichukua matikiti, nyanya tukienda kuuza barabarani. Ikawa hela haturudishi, tukawa tunaenda kuchukua zile hela tunaenda barabarani kununua chips. Mama yule kituo aliamua kupigia ustawi wa jamii simu. Ustawi wa jamii wakaja akawaambia nimechoka kuishi na huyu mtoto wenu. Ustawi wa jamii wakanichukua na kunileta kwa Ukti Raya. Nilipofika kwa Ukti Raya, nilipokelewa kwa furaha, kwa amani na upendo. Ukti Raya aliniweka karibu, tofauti na vituo magumu. Nampenda sana Ukti Raya kwa kuokoa maisha yangu, Madam Pelis, Madam Weki na Madam Wenji kwa kuokoa maisha yangu, na pia mwenyekiti na polisi kwa kuokoa maisha yangu. Na pia napenda kuwahusia wazazi, wakina baba wanaopenda kuwafanyia watoto wao mambo ya kikatili, kuwaingilia kimwili au kuwafanyia kitu chochote kile wanachoona kwao kinaenda sawa, lakini kwa mtoto hakiendi sawa. Na pia mama, kwa mimi mama yangu sijui alipo, ila nishawahi kuambia mama yangu amefariki. Sijajua amefariki ama hajafariki. Na babangu anaishi Kionda Azimio, ndo anapoishi babangu. Ndo hapo nilipoamua kutoroka na kwenda Kibao Lunch. Lakini napenda kuwahusia wazazi wa hivi waache tabia hizo na wasio wanafanyia watoto wao ukatili kupitiliza. Hata hivyo waache hizo tabia. Napenda kuwahusia hata wakina mama. Wakina mama, msipende kuacha watoto wenu na kwenda kuondoka kuwaachia wababa ambao wanaweza kuwafanyia watoto wao ukatili wa kijinsia. Nawahusia sana. Mnavyoniona hapa, simjui baba, simjui mama, simjui ndugu yangu yoyote. Namshukuru sana Ukti Raya, ndo babangu, ndo mamangu, ndo ndugu yangu. Nampenda sana Ukti Raya. Napenda kuwa mwanasheria ili niweze kuwasaidia wenzangu waliopitia changamoto kama za kwangu za ukatili, na pia waishio mazingira magumu au watoto yatima kama mamangu Ukti Raya.
Jina naitwa Raya Subaha, ni mama mlezi wa mayatima na wenye mazingira magumu. Nilianza kulea watoto hawa yatima toka 2012, na hii mimi sikukurupuka, ni nia yangu toka na umri mdogo miaka 13, nikikuwa nitafanya kazi ya kulea mayatima na wenye mazingira magumu. Baada ya mimi kufiwa na mamangu, maisha nilopitia mimi ikanijenga kuwa mama, na mimi nikatia azma nikikuwa nitafanya kazi hii ya kulea mayatima na wenye mazingira magumu kwa mapito ambayo mimi nimepitia. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ameniwezesha Mwenyezi Mungu na nimeweza kuishi nao watoto na mpaka leo niko nao hapa. Nimeanza toka 2012 na mpaka leo hii tumetoka pale Mindu tumehamia hapa Lugono. Hapa nina watoto 59 ambao 29 ni wa kiume na 30 ni wa kike. Mimi nimeguswa sana kwa sababu mimi ni mama mlezi ambaye nafanya hii kazi, nakutana na changamoto nyingi sana. Watoto ambao nakutana nao ni wachawi. Mtoto miaka 8 anaua watu kabisa, lakini napambana naye mpaka kwa uwezo wa Mungu anaacha uchawi. Na watoto wanakuja hapa wamefanyiwa ulawiti. Wengine wanakojua damu na usaha, napambana nao kuwatibia mpaka wanafikia hapo. Wengine wanakuja ni wezi, wanaiba na wameacha wizi. Kwa mimi kama mzazi na ambaye nimeenda leba, najua uchungu wa leba, imenigusa kama mzazi. Na ninaumia na kila siku wananiliza watoto hao. Kwa sababu historia zao nikizisikia naumia. Kwa hivyo huu ni ukatili wa kiasi gani, jinsi gani imani zimetoweka. Watu hawana imani mpaka wanafanya matukio kama hayo. Kwa hivyo usia wangu kwa jamii, yani wababa waache ukatili na mama pia waache ukatili, kwa sababu ukatili uko pande zote, sio baba peke yao.
Umeona, kwa sababu hata wamama wanafikia hatua na wenyewe mtoto anamzaa anamfunga kwenye mfuko anamtupa chooni. Kwa hiyo wote ni ukatili pia. Kwa hivyo tuache hizi roho za kishetani, tumuogope Mungu wetu aliyotuleta sisi hapa duniani.
Wote hapa wamefiwa na wazazi. Ni kero tu talaka, tunaachana kwa sababu ya tabia zetu mbaya, na lazima tuachane. Kama tabia hazirekebishiki, unakuta lazima mwachane. Kila siku unaonywa husikii, unaamua kuachana. Labda Mungu hakunipa riziki ya kuwa na mume, ama Mungu hakunipa riziki ya kuwa na mke. Lakini kwenye kuachana kunapelekea mengi yanayotokea, na si kwa watoto wa kike tu, wapo watoto wa kiume. Mimi niko kule ofisini napokea kesi nyingi nyingi tangu nimeanza hii kesi, hii kazi nimesikia kesi nyingi sana. Watoto wa kiume wanalawitiwa. Sasa anayelawiti ni nani? Mwanamke halawiti, ni wanaume. Wanawake wangapi tuko duniani? Lakini mpaka umtafute yule mtoto wa kiume tena mdogo. Kama huwezi kurekebisha tabia yako, basi muogope hata Mungu, maana serikali hatuna macho mengi ya kuona huko nyumbani unafanya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.